Hatimaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu kupitia Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina ameonekana kwenye vikao na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huku duru za kisiasa zikieleza kuwa chama hicho kimeridhia mwanasiasa huyo kujiunga nacho ili kupeperusha bendera yake katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mpina ambaye ameenguliwa na CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa kugombea ubunge anatajwa kuamua kubadilisha jukwaa la kufanyia siasa na sasa huenda akawa mgombea wa urais kupitia ACT. ACT Wazalendo inatarajiwa kufanya mkutano wake mkuu tarehe 6 Agosti mwaka huu kwa ajili ya kumpitisha mwanachama atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais mwaka huu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.